بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، عباد الله، أيها المسلمون إخوة الإيمان، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين إن الله كان بكل شيء عليما. ويقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الآيات. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunatanguliza shukurani na sifa kamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye muumba wetu na viumbe wengine wote. Tumshukuru yeye kwa mengi aliyotufadhilisha nayo na aliyotuneemesha nayo. Miongoni mwa hayo ni sisi kupata fursa na wakati wa kuja kumwabudu na kutii amri yake katika hili kwa kuhudhuria katika ibada hii adhima ya swala ya Ijumaa. Sasa kwa munasaba huu tuna wajibu mkubwa wa kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili na mengine mengi. Kisha tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndiyo mwalimu na mwelekezaji mkuu katika umma huu.
ambaye ameutumikia umma kwa kuuelekeza katika mambo yote yenye kheri na kuutahadharisha bali kuukanya na yote ambayo yana shari ndani yake, alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, leo nitazungumza na nyinyi jambo moja ambalo la msingi sana, na insha Allah nataraja litakuwa na maelezo mengi, yatakuwa ni machache, lakini kwa mwenye kuzingatia insha Allah yana faida kubwa ndani yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe tawfik na ufasaha wa kuyazungumza haya niliyokusudia ili yafahamike. Bali namuomba Allah tena ayatie maneno yangu haya baraka na kabul, ili yaweze kukubalika kwa watu na kufanywa kazi, kwani asili yake maneno haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah tutazungumza jambo moja, almuqaranatu baina makhluqi albashari bisairi almakhluqati fi qadiyati istijabati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuoanisha au kufananisha baina ya kiumbe mwanadamu, kumfananisha na viumbe wengine katika suala zima la kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nataka leo sisi Waislamu tuliohudhuria hapa na wale ambao wanatusikia kwa njia yote ile huko waliko, tujipime sisi, na sote tunafahamu kwamba sote sisi ni binadamu, tumekirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hii ya ubinadamu. Tujipime leo ni namna gani tulivyokuwa wepesi na watiifu na vipenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukifananisha na viumbe vingine visivyokuwa mwanadamu katika hili. Lengo la kuyazungumza haya ni kutaka kupata mazingatio na kuwaidhika kwa haya ambayo tutayasoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na aya za Qur'ani zenye kuonyesha ni jinsi gani viumbe wengine wasiokuwa mwanadamu walivyokuwa wakimtii na kumheshimu na kumthamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali baadhi ya viumbe katika hivyo sivyo ambavyo vimekalifishwa na sheria, yani ni viumbe ambavyo kiasili vimeumbwa viishi ulimwenguni kwa faida ambazo zamrejea mwanadamu, na wala havijakalifishwa kufuata sheria kama alivyokalifishwa mwanadamu. Lakini maajabu yaliyopo, wavikuta viumbe hivyo vina utiifu mkubwa na heshima kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko huyu mwanadamu aliyepewa akili na ufahamu kamili, kuliko huyu mwanadamu aliyefadhilishwa na akakirimiwa kwa ikrama mbalimbali kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiyasoma haya na tukayaelewa alafu tukayatafakari, utafahamu udhaifu wetu uko wapi na utafahamu ni jinsi gani tulivyoghafilika na jambo kubwa la kumtii, kumheshimu, kumthamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuanzia maudhui yangu nasema ni jambo lenye kufahamika kwa Waislamu wote, tena kwa elimu ya kawaida, elimu ya kimaumbile isiyohitajia kusoma, ukaingia darasani ukashinda misikitini, la, ukiwa tayari wewe ni mwanadamu Muislamu, umeukubali Uislamu na upo katika maumbile sahihi, jambo hili unalikubali, nalo ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa Allah.
Ametumwa kwa wanadamu na kitabu cha Qur'ani, kadhalika na wahi mwingine wa sunna, awaletee wanadamu hawa na awasomee na awaelekeze yanayokusudiwa katika vitu hivi, ili watoke katika kiza cha ukafiri na ushirikina na uzushi, kiza ambacho wao wako ndani yake, na warudi katika uongofu wa tauhid, Uislamu na sunna. Hili wanalifahamu Waislamu wote kwa elimu ya kawaida isiyohitajia kumaliza madarasa, na ndivyo inavyosema Qur'ani na ndivyo alivyofafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya niliyoitanguliza iliyo katika sura Al-Ahzab, Allah anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika wanaume wenu, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, lakini huyo Muhammad wadhifa wake ni mtume wa Allah, bali yeye ndiye mwisho wa mitume. La nabiyya ba'dahu, hakuna mtume baada yake. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa juu ya kila kitu ni mwenye elimu kamilifu, elimu ambayo lam yasbaquhu aljahlu wala yalhaquhu nisyan, elimu ambayo haijatanguliwa na kutokujua wala haijiliwi na kusahau. Hii ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na elimu za viumbe. Qur'ani yathibitisha hili. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura nyingine, Surat al-Fath, Allah anasema Muhammadun Rasulullahi, Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, na wale waliokuwa naye katika masahaba zake, wanafunzi wake, sifa yao ni wakali kwa makafiri, lakini wana huruma na mapenzi makubwa baina yao. Kisha Allah akataja sifa zao kubwa mbele ya maneno haya kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini nayo ilikusudia hapa ni kuthibitisha kwamba Qur'ani imetamka wazi wazi kwenye aya nyingi, miongoni mwazo ni hizi ambazo nimezisoma, kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Allah. Mufahamu wadhifa huu, wala sio mtu wa kawaida tu katika wanaume wenu, la, ana ubinadamu wake kama walivyokuwa binadamu wengine, lakini amepewa daraja la utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio yale ambayo nimeyasema yafahamika na kila Muislamu, wala hahitaji kusoma. Lakini jambo kubwa ambalo nataka tulifahamu leo, haitotosha kwa Muislamu kukiri hivi tu kwamba mimi ninakiri na ninakubali Muhammad ni mtume wa Allah. Hili peke yake halitokutosha, lazima uwe na mengine ya kulikamilisha hili. Miongoni mwa hayo mengine ni kujua wajibu wako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheria imekutaka nini wewe Muislamu kumwelekea Mtume alayhi salatu wassalam? Una wajibu gani wewe? Mambo yapi ambayo yatakiwa yaonekane kwako katika kumfanyia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sasa leo utafahamu kwamba sisi binadamu wengi tumeghafilika na hili, hatujajua nafasi ya mtume huyu kwetu, na hatujajua wajibu wetu ambao sheria imetuwajibisha kumwelekea mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana utakuta katika jamii ya Waislamu wa leo kuna mambo mengi yanafanywa na Waislamu yamekwenda kinyume kabisa na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali si kinyume tu, yanachafua dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ule Uislamu safi aliyokuja nao.
Hali hii iko kwenye jamii yetu ya leo. Haya yote ni wazi kwamba watu hawajajua thamani na wajibu wetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo maana twamzulia mambo kwenye dini hii ambayo hakutufundisha, tukayaleta tukayafanya ni dini, yakachafua dini ya haki. Pana mangapi leo yanabuniwa na watu kwa akili zao, yanachorwa na watu kwa fikra zao, watu wakatunga mambo mezani, wakaanguka saini zao, wakitoka hapo wanawaambia watu haya ni dini, huu ni Uislamu. Mangapi? Ni mengi, tukiyataja muda utakwisha. Jamii yetu imefikia hapo katika kuyadharau na kutokuyaenzi mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ndugu zangu, hebu tuchukue mazingatio. Ikiwa sisi binadamu tumekosa kutumia akili zetu kufahamu nafasi ya mtume huyu, hebu tusome maandiko ya sunna yanavyoelezea viumbe wengine wasiokuwa mwanadamu walivyoifahamu thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tuje tujilaumu. Hadithi ya kwanza nitakayoanza nayo katika hili ni hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Ahmad rahimahullah wa Darimi alayhi rahmatullah wa Tabarani fi mu'jamihi al-Kabir. Wanawachuoni watatu hawa hadithi wameitaja hadithi hii katika vitabu vyao. Hadithi iliyopokelewa na sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Jabir, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innahu laysa shay'un baina al-ardi was-samai illa wa huwa ya'lamu anni rasulullah illa 'asi al-jinni wal-ins. Anasema Mtume alayhi salam, hakuna kitu chochote katika vitu vilivyoko huko mbinguni na hapa ardhini isipokuwa kitu hicho kitakuwa kinafahamu kwamba mimi ni mtume wa Allah. Hakuna kiumbe chochote. Tazama tamko hili, hakuna kiumbe chochote, chochote ambacho ukijua ni kiumbe, Mtume asema kitakuwa kinafahamu kiumbe hicho kwamba mimi ni mtume wa Allah, isipokuwa asi aljinni wal ins, isipokuwa wale waovu katika majini na waovu katika wanadamu. Baadhi wanawachuoni wakifafanua hili wakasema, ay illa maradatul jinni wal ins hum alladhina jahadu nubuwatah watamarradu an ta'atihi wa an al-inqiyadi lah, isipokuwa wale waovu maifiriti katika binadamu na majini, wao ndio wameupinga wazi wazi unabii wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wakaasi taa ya kumtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakenda kinyume na taa ya kumtii yeye, wakakataa kabisa kuyaingia na kuyafuata kwa khiari zao yale aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uasi huu umeongozwa na waovu katika binadamu na waovu katika majini, lakini hilo halipo kwenye viumbe vingine ambavyo vijua wewe, samaki, wanyama, ndege, miti, mawe na vitu vyote havina uovu huu. Izingatie hadithi hii, maelezo yake na ufafanuzi wake utakuja hapo mbele insha Allah. Hadithi ya pili ni hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah, kadhalika al-Imam Ahmad, hadithi ya sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo yamekuja haya yafuatayo: annahu suila radhiyallahu anhu عن الليلة التي سئل رضي الله عنه عن ليلة الجن التي جاءوا فيها إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليسلموا على يديه، كيف عرف ذلك النبي صلى الله عليه وسلم؟
Ibn Mas'ud aliulizwa swali akaambiwa kuhusiana na ule usiku ambao majini walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku katika masiku wakati wa uhai wa Mtume alayhi salatu wasalam, wakati wa da'wa yake alipokuwa akiifanya, lilikuja kundi la majini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani imethibitisha hilo. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran, na mengine mfano wa hayo. Akaulizwa kuhusiana na ule usiku ambao walikuja majini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waje wasilimu. Vipi alifahamu Mtume alayhi salatu wasalam kwamba majini wako hapa? Ilikuwaje habari zake? Kwa sababu majini, innahu yarakum huwa wa qarinuhu min haythu la tarawnahum, wao na jamaa zao makuhani wanatuona lakini sisi hatuwaoni wao. Aulizwa Abdullah bin Mas'ud, ilikuwaje siku hiyo? Kwa kuwa waliokuwemo katika kadhia hiyo alikuwemo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah akawajibu waliomuuliza akawaambia, adhanatuhu bihim shajaratun, umempa habari kuhusiana na majini mti. Mti umemwambia Mtume alayhi salam, jamaa hawa hapa washakuja, wape dawa. Haya ni maneno ndani ya sunna zilizothibiti, wala sio visa vya kutunga. Mti ukampa habari Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na ujio wa majini. Mtume alayhi salam akawafanyia da'wa. Tazama viumbe hivi, mmea huu unavyothamini da'wa ya Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka unamuashiria walipo mad'uwin, walipo wale ambao watakiwa kulinganiwa, ili walinganiwe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi Sahih Muslim, ndani ya Sahih Muslim, hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'atha wa inni la a'rifuhu al'an. Anasema Mtume alayhi salam, mimi nilikuwa ninalifahamu jiwe katika mji wa Makka, lilikuwa likinisalimia mimi kabla sijapewa utume. Mimi ninalifahamu jiwe fulani katika mji wa Makka, lilikuwa likinisalimia mimi kabla ya kupewa utume, na mimi ninalifahamu jiwe hilo mpaka leo. Viumbe hivi visivyokuwa mwanadamu mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Rawa Ibn Majah, amepokea mwanachuoni mwingine wa hadithi al-Imam Ibn Majah al-Qazwini alayhi rahmatullah bisanadin sahihin thabitin sahahahu al-Allama الشيخ الجليل المحدث النحرير أبو عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني عليه رحمة الله. حديث ثابت. Hadithi hii ni hadithi ya sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ndio aliyesimulia hadithi hii. Anas anasema jaa Jibril alayhi salam ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala lah ya Muhammad ud'u tilka ash-shajara. Alikuja Jibril alayhi salam kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Muhammad, uite ule mti pale. Fadaaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fajaat ilayhi takhubbu al-ardha khabba. Mti ule baada ya kuitwa na Mtume alayhi salatu wasalam ukang'oka kama ulivyo na mizizi yake, ukaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam hali ya kuwa ukiikwangua ardhi kuikwangua, ukiichimbua ardhi kuichimbua. Falamma waqafat baina yadayhi, mti huo ulipofika mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, faqala Jibril, Jibril akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, murha faltarji, Uamrishe mti huo urudi. Faamaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akauamrisha mti ule, farajaat ila haithu kanat, ukarejea mti ule mpaka pale ulipokuwa umekaa. Rawa al-Bukhari rahimahullah, amepokea al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah wa Ahmad wa Abu Dauda wa jamaa min al-muhaddithin hadithan bisanadin sahihin thabit عن صحابي الجليل عبد الله ibn Ja'far رضي الله تعالى عنه. Hadithi nyingine kaipokea al-Bukhari wa Ahmad wa jamaa, hadithi ya sahaba mtukufu Abdullah ibn Ja'far. Anasema huyu sahaba, dakhalna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi tuliingia pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam fi haitin min hitani al-ansar, katika moja ya uzio au himaya katika himaya za maansar. Kwa maana tuliingia katika nyumba miongoni mwa nyumba za masahaba wa kiansar, nyumba ambayo ilikuwa imewekwa uzio mzuri, waliingia humo ndani. Qala fa idha bijamalin tadhrifu aynahu wa lahu haninun, ghafla tukamkuta ngamia yanabubujika machozi macho yake, alafu kuna sauti fulani anaitoa kama ya kulia. Ghafla tukamkuta ngamia baada ya kuingia Mtume alayhi salam, ngamia yule machozi yamtoka na kuna sauti yasikika kwake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liman hadha al-jamal, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, ngamia huyu ni wa nani? Faqala fata min al-ansar innahu li ya rasul Allah, akasema kijana mmoja katika vijana wa kiansar kwamba ngamia huyo ni wa kwangu ewe Mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, ittaqullaha fi hadhihi albahima, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa mnyama huyu, mcheni Allah kwa huyu mnyama. Innahu yashtaki alayya annakum tudibunahu wa tuji'una, huyu mnyama anishtakia kwamba nyinyi mnamsulubisha na kazi ngumu na mnamuacha na njaa. Ya subhanallah, albahaim tashtaki ila nabii sallallahu alaihi wasallam lihubbiha lahu alayhi salatu wassalam, wanyama wanampelekea malalamiko yao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa mtume huyu, kwa thika walioibeba kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwamba atawatetea ni mkweli. Rawa al-Imam Abu Dauda, amepokea mwanachuoni wa sunna al-Imam Abu Daud As-Sijistani alayhi rahmatullah hadithan, na hadithi hii ameisimulia sahaba mtukufu Abdullah ibn Qurt radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a'dhamu al-ayyam 'inda Allahi yawm an-nahr, masiku matukufu au siku iliyokuwa tukufu zaidi katika masiku ya hapo ulimwenguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile siku ya kuchinja, ile siku wanachinja mahujaji pale Mina, ambayo huku kwetu ndio Eidul Adha. Asema ile ni siku tukufu sana miongoni mwa masiku matukufu. Huyu bwana anahadithia tukio ambalo yeye amelishuhudia. Fa fi hadha al-yawm qurriba ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khamsu badanatin au sittu liyanharaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika siku hii waliletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia watano au sita aje kuwachinja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliletwa pale. Fatafiqna yazdalifna ilayhi ay yandafi'na wa yusabiqna ayatuhunna Yabda'u biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ghafla ngamia wale wakaanza kujisogeza kwa Mtume alayhi salam, wakishindana nani aanze kuchinjwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palitokea musabaka, ikawa ngamia wanasota wakishindana nani katika ngamia hao aanze kuchinjwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yatazameni haya, muyazingatie haya yaliyothibiti. Hawa ngamia wanafahamu kabisa kwamba wanakwenda kuchinjwa, hao hata kama hawafahamu. Hali ambayo inatokea pale ni hali ya hatari, lakini wajisogeza kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwa ajili ya hilo, hubban fihi, ndivyo wanavyosema ahlul ilm, kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Akhraj al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha, wa huwa hadithun thabit. Amepokea Imam Ahmad rahimahullah katika musnadi wake hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Hadithi hii ni thabit. Qalat Aisha, kana li ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wahshun, walikuwa watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana kijimnyama hivi wanakaa nacho. Wanasema ni wale wanyama wadogo wadogo wenye kufanana kama nguchiro, wanyama wa porini. Alikuwa mmoja katika wanyama kama hawa ndani ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Fakana, kikawa kijinyama hichi, idha kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anapotoka Mtume alayhi salatu wasalam nyumbani, laiba washtad, hucheza akazidi katika michezo, wa akbala wa adbar, anaingia na kutoka. Fa idha ahassa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akishahisi sasa ameingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani, rabida falam yataramram wan nabiy sallallahu alaihi wasallam fil bait, analala kimya, umsikie hata akinyanyuka, kwa kuwa Mtume yuko ndani. Aisha anasema karahiyatan an yuudhia, akichukia kinyama hichi kumuudhi Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akitoka hasikilizi mtu mwingine, michezo mingi, akiingia Mtume kimya. Mnyama huyu wanatupokelea salaf wahofia kumuudhi Mtume alayhi salatu wassalam. Namalizia hadithi ya mwisho kwa leo, ziko nyingi, alafu nitoe maelezo insha Allah. Hadithi nyingine ndani ya Bukhari, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Jabir, kana linnabii sallallahu alaihi wasallam jidh'un fasuni'a lahu minbarun, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam ana kigogo, na wanasema wanawachuoni waliosherehesha hadithi hii ni kigogo cha mti wa mtende. Alikuwa Mtume ana kigogo chake kiko msikitini, anatumia kuhutubia. Alikuwa akipanda hapo na akihutubu Ijumaa, anapanda juu ya kigogo cha mtende anawahutubia Waislamu siku ya Ijumaa. Mtume akaja akatengenezewa membar. Riwaya hadithi ya Ibn Abbas inasema membar ilikuwa ina ngazi tatu. Akatengenezewa membari hiyo Mtume alayhi salatu wasallam min al-khashab, itokanayo na mbao. Qala fauziha aljid'u, kile kigogo kikaondoshwa pale kilipokuwa, wa wudhi'a almimbaru, na ikawekwa membar. Sasa Mtume aendelee kuhutubu juu ya membar na sio juu ya kijigogo. Fasumia liljid'i haninun, ikasikika msikitini kutokea pale kwenye kigogo mlio, ukasikika mlio wa kulalamika ukitokea kwenye kile kigogo pale. Fanazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-minbara wahtadhana al-jid'a, akashuka Mtume alayhi salatu wasalam kutoka mimbar na akaenda pale akakikumbatia kile kigogo akikibembeleza.
Riwaya Ibn Abbas inasema thumma qala an-nabi alayhi salatu wasalam. Riwaya Jabir haikutaja ziada hii, akaja Ibn Abbas na ziada akasema faqala an-nabi alayhi salatu wasalam law lam ahtadhinhu lahanna ila yaum al-qiyama, lau kama si mimi kwenda kukibembeleza kigogo kile kingepiga kelele mpaka siku ya kiyama. Kwa Mtume alayhi salam kuacha kukanyaga kigogo kile na kuhamia kwenye mimbar. Kigogo kimejenga mahaba na Mtume alayhi salatu wasalam, kimeathirika naye, hakitamani Mtume alayhi salam ashuke pale juu yake. Undhuru istijaba almakhluqat linnabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hebu angalieni viumbe vingine visivyokuwa mwanadamu vinavyomsikiza na kumuenzi na kumthamini na kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam, kuanzia hadithi ambazo nimezisoma mwanzo mpaka sasa, na nyingi nimeziacha kutokana na wakati. Hebu turudi sisi Waislamu, hebu tujiangalie ndugu zangu katika imani, sisi tukoje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ana nafasi ipi kwetu? Tumeyatanguliza mafundisho yake katika maisha yetu? Tumeamrika na amri zake alizozitoa? Tumekatazika na makatazo yake aliyotukataza? Hebu tujitazame kwa uadilifu kabisa, tukoje sisi Waislamu na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam? Twazithamini? Twaziheshimu? Maswali haya utayajibu mwenyewe kwa kuwa unafahamu nafsi yako zaidi. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mwanadamu bwana anaifahamu zaidi nafsi yake. Yawezekana tudhihirishia sunna huko nje, huko kwako ndani pako hivyo. Sasa haya hatuyajui sisi, anayajua Allah. Haya yanayodhihirika nayo kwa watu ndiyo unayodhihirisha ndani kwako, ukiwa na mkeo na watoto wako na jamaa zako. Hizo sunna unazoonekana nazo huku nje ziko kwako, wanafanya watu wako. Haya maovu unayoyachukia ukitajiwa huku nje unataka kutapika, unayachukia kule ndani kwako, unawakataza nayo watu wako. Ndio siri ya aya hii sasa, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye aifahamu vizuri nafsi yake. Walau alqa maadhira, hata kama ukitoa nyudhuru 1000 za kuwalaza wengine uonekane ni safi, lakini kwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu hilo. Ndio maana ninauliza kiuadilifu na ujijibu mwenyewe, zikoje sunna za Mtume alayhi salatu wasalamu kwetu? Ndugu zangu, pamoja kwamba nimewaachia mjijibu, lakini pia tuna nafasi ya kuyajibu haya kwa kuangalia hali ya jamii yetu. Iko wazi kwamba sunna za Mtume alayhi salatu wasalam hazina thamani kwetu. Tuko tayari kutanguliza ya kwetu binafsi kuliko yale tuliyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena tunapoambiwa hili ndio la sunna na hili silo, hakuna wakali kama sisi. Kuna watu wanakuwa mbogo. Sunna utaziweza wewe? Wewe utaziweza sunna wewe? Dini ilimshinda fisi, dini ilimshinda fisi. Maneno ya kihuni mtu anakuletea hapo. Dini hii imeletewa fisi. Kuleta kejeli kwamba ni jambo lisilowezekana, ni tashdidi tu. Utaweza kila kitu? Kama wale wasemao halali iko wapi dunia ya leo bwana, halali iko wapi dunia ya leo? Wewe ukisema kila kitu haramu ndiye kama msimamo wako, utafute sayari yako ukaishi, utafute sayari yako. Dharau. Kuna Waislamu wamefikia hali hii. Unapomwambia hili la sunna anafikia huko. Wangapi wanafahamu amri za Mtume alayhi salam za kusimamisha swala tano, tena kwa jamaa, kwa wanaume kwa jamaa, wajib. Wajib swala tano ya faradhi kwa jamaa, kwa asiyekuwa na udhuru wa kuhudhuria jamaa. Wangapi wanafahamu haya? Lakini angalieni utekelezaji wake kwa Waislamu wengi. Sikwambii hao wasioswali, nakwambia hao ambao wanajifanya wanaswali. Tazama utekelezaji wao wa swala za jamaa. Jamaa itampita kwa vigezo vya kipuuzi.
Kwa nini hujaonekana msikitini? Kazi. Bize. Ofisi haturuhusiwi. Umeumbwa kuja kuitumikia ofisi. Ndio lengo la kuumbwa kwako. Alafu ofisi hiyo ndio utakao kwenda nayo kwa Allah. Alafu ili jibu unalolitoa ndilo utakalomjibu Allah. Yaani utapoulizwa ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, ndio utatoa majibu hayo. Na mfano haya, hamna neno bwana, mimi nitalipa kadha kadha, kifika magharibi mimi hukusanya zote, siachi kipindi. Sheikh anakuambia siachi kipindi, hata kama zitanipita kwa ubiza na nini na mambo yalipokuwa mengi, lakini nikirudi jioni napiga zote zile. Hii likakufundisha nani? Kwa maana mambo yako ya kiofisi yatakiwa yawahishwe, lakini yale ya Allah na dini yacheleweshwe baadaye huko. Suna hii kakufunza nani? Haya ndio majibu yetu sisi leo katika jamii yetu, katika swala za jamaa tu. Tazama swala za Ijumaa, matatizo ni hayo hayo. Wallahi, kuna baadhi ya ndugu zetu walivyoghafilika, wanatumia uongo maofisini, sehemu walizoajiriwa, siku hii ya Ijumaa kuomba ruhusa kwenda msikitini, wanakwenda kufanya ya kwao. Kuna baadhi ya wafanyakazi Waislamu anatumia siku hii ya Ijumaa kwa kuwa kuna ruhusa ofisini, kwamba anaenda msikitini, anakwenda kufanya ya kwake. Yaani hata ile fursa ya wasiojua dini wenye kuitoa, mathalan mtu anaitumia kupotosha, haji msikitini. Kuna jamaa yake anamfuata huko, ili lisaa anaitumia vizuri. Kuna huenda anamuulizia deni lake, ana mahali akapate lunch na jamaa yake, akirudi mchana amejiunga na waliotokea msikitini. Ndio tumerudi bwana, tumerudi. Vitu kwa hivi vipo ofisini waifanya Waislamu kama watoto wa shule wanavyoambiwa nendeni mkaswali shuleni, unakuta kwenye barafu huko wanazunguka kwenye kutafuta maembe. Kuna watu wazima Waislamu wafanyakazi wako hivi. Hebu tathmini dini ya mtu kama huyu ikoje, alivyooza. Hawa nitakwambia ni wale waliobanwa na sheria za kazi na nini, pamoja kwamba si hoja. Na kama ni hoja unabishana na mimi hapa kwa kuwa siwezi kukuachisha hiyo kazi, kwa kuwa utanilaumu majukumu yangu utabeba wewe. Maana kuna mwingine ukimpa nasaha kama vile anatafuta kupigana, haya majukumu niliyokuwa nayo utabeba wewe. Yaani kwa maana kusomesha watoto wake, kulisha wazazi wake na jamaa zake. Ndio sababu ya kwamba mimi siangalii chochote, naangalia kazi kwanza, nina mambo mengi. Majibu haya mimi siyataki. Mpe Allah aliyokuumba siku ile ambayo umerejeshwa kwake. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha italipwa kila nafsi ilichokifanya, hakuna dhulma siku hiyo. Hifadhi majibu yako vizuri, yafunge sawa sawa ukamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Usimdanganye mimi. Tuwaacha hawa. Kuna wale wenye kazi zao huria, mwawaona wako wapi? Kazi ni ya kwake, ana biashara yake, ana duka lake, shamba ni la kwake, lakini pia hayuko tayari kutanguliza mambo ya ibada akaacha lile lake. Hawati ujanja ujanja, hawaji misikitini. Ndugu zangu katika imani, nasema haya ukiyaangalia katika jamii yetu na ukayatafakari, utabaini kwamba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zapigwa vita, wala hatuamriki na amri zake. Yako mengi kutolea mfano, lakini hapa hutuba iliyopita ustadhi amezungumza mengi kuhusu inavyotakiwa kuwa nyumba ya Muislamu. Yale mambo ni ya kweli, na yale aliyozungumza ni mambo ya sunna. Hebu changanyeni maneno haya na yale, ujipige katika yale yaliyotangulia na wewe ulivyo, kweli una utiifu huo? Hizo sunna ziko nyumbani kwako? Haya mapicha ambayo ameyakataza Mtume alayhi salam, narudia, hizo picha alizozikataza Mtume alayhi salam haziko kwako? Si ndio wewe salafi mwenye una madishi twayaona, madishi yametundikwa kwako, twaona lile kubwa kabisa la seti za Kiarabu, kuna kile kidogo kwa ajili ya mipira, si twaona nyumba yako? Zile nini?
Zile ni picha eh? Zafanyaje pale? Utatuambia ninaremba nyumba. Unajua mimi sijaunganisha kabisa, hakuna waya isipokuwa ni kama mapambo na nini. Utatujibu hivyo wewe? Alafu mtu huyu unakuta ni yule anayejitia ana mapenzi na watoto wake, ana ulezi na watoto. Kwanza watoto wake hawasomi shule za kipuzi, taka shule zenye nidhamu, zenye utaratibu. Hajali pesa atakayotoa. Hata michezo ya watoto wake haruhusi kucheza na watoto wa mtaani. Yeye akitoka shule ndani ya geti, hakuna kutoka. Kuna wafanyakazi wawili wa kumfuata mtoto hivi. Sio mbaya, sijasema ni haramu. Nazungumzia utamkuta ni mtu makini kwenye malezi ya watoto. Hataki mtoto wake aharibiwe na watoto wa mitaani, abebe tabia chafu za watoto wasiostaarabika, hataki. Ndio maana amtafutia mwanae shule bora kwa akili yake na kumpa malezi bora ya kumfungia nani na kumfuatilia. Lakini kamfungia dishi lenye channel za dunia nzima. Kwamba sasa wewe waovu hawa wa hapa Soweto sitaki mazoea nao, zoeana hawa waovu mashetani wa dunia nzima. Waovu wa Kifaransa ndio jamaa zako, wale mashetani wa Kimarekani, wa Kirusi, wa Japani, waovu katika bara la Arabu. Mtoto anakaa na channel anageuza atakavyo. Mtoto anayefungiwa ndani huyo asiathirike na tabia chafu za mtaani, tabia za kisoro. Si mwasema hivyo? Umemfungia dishi, anaona tabia chafu za ulimwengu, wachilie mbali za mtaa. Ndiyo malezi yetu, ndiyo uhalisia wa majumba yetu. Alafu wadhihirika na Uislamu na mapenzi ya kuwapenda watoto wako, wakiharibika wamlaumu nani? Alafu si ndio wao wanasema kutoka nyumbani asubuhi urudi isipokuwa usiku, uko bize. Kule kuna amani gani? Huyo mkeo ni shekha ustadha wa aina gani? Wake zetu hawa leo ni shekha muallima wa aina gani ambaye atakuwa mkali kwenye TV, atakuwa mkali? Una mke mcha Mungu. Ittaqullah fi anfusikum, muogopeni Allah kwenye nafsi zenu. Tangulizeni dini ya Mtume alayhi salatu wasalam, msitangulize nafsi zenu, mtakuja juta nyinyi. Hawa ni viumbe binadamu wako hivi. Kwa hiyo picha wewe unazo na balaa na ziada ya picha pia. Hapa nitoe nasaha nikimalizia. Ziko picha zingine zinaingia sasa hivi kiujanja, na nimeshaona tusipoambiana tutaingizana kwenye maasi ya sote. Hili jambo nimeshajiuliza hata nafsi yangu, naliona lipo na uovu ulivyo. Unaweza ukaanza kidogo mkajikuta wote mmeingia katika uovu, kwa sababu mkazi mzuri anakupa athari nzuri, lakini rafiki mbaya anakupa athari mbaya. Pia kuna uovu umeanza kwa watu hapa, ni maasi, na yamekuwa kama kitu cha kawaida na yameanza kutuathiri. Katika watu walioathirika hata mimi na wewe. Masalafi yote mwakubali picha hazifai, eh? Hizo picha katika hayo matovuti yenu huko, si mmejaliwa simu siku hizi za kisasa kubwa, skrini pana, mna Twitter huko, sijui mna Facebook, sijui WhatsApp, sijui vitu gani bwana, mnajua wenyewe. Zile picha kule zote ni magari, magari tu, miti, nyumba. Kuna picha za watu. Mmevunja TV majumbani, mmeondoa TV nyumbani, mna ma TV mifukoni kwenye magari yenu. Na imekuwa ni kawaida leo katika vijiwe vya kisalafi mtu kutoa picha. Mwangalie huyu, unamwona huyu? Huu ni uovu umeingia kwetu taratibu, tuukomeni mara moja. Nastaghfirullah min hadhihi al-ma'siyah allati dabbat fina biduni shu'ur. Tumuombe Allah msamaha kwa uovu huu ambao umetuingia sote ghafla bila ya kujali. Na wengine wanawapa watoto, anamwashia pale, anaangalia, huyu ndo anakula eh? Anakula huyo huyo. Hebu kuweni makini na hayo, na hili nalizungumza lipo. Wajitathmini unapochati wewe katika tovuti zako, wewe mwenye kuchati unachati vipi wewe? Uangalia magari tu, hujahifadhi vitu vyenye sura. Ukiwa jawabu naam, Ulitupa ile TV ya nini miaka ile? Kwa hiyo ulivunja. Au hata kama unayo, mbona unaifunika na kitambaa? Si dawa haitaki? Tujikataze na haya pia. Kwa hiyo tutumie vifaa hivi kwa yale ambayo hayana maasi ndani yake, na yako mengi. Hizi simu, kompyuta zetu zina faida kubwa na zina madhara makubwa zaidi. Sasa tumia zile faida ambazo hazina maasi, yaepuke maasi kama ulivyoyaepuka mwanzo. Nasema hili mifano, nina mengi kutoa mifano, lakini nitaishia hapa. Tuiadhimishe sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tuchukue mazingatio kwa viumbe wasiokuwa binadamu walivyothamini, walivyokuwa watiifu kwa Mtume alayhi salam, na sisi tuwe hivyo, tuonekane ni watiifu katika amri, ni watiifu katika kuacha makatazo, tuonekane na mapenzi ya kutanguliza sunna ya Mtume alayhi salam katika maisha yetu yote. Kila nukta ni sunna, kila nukta ni utaratibu aliofunza Mtume alayhi salam, na hili linawezekana. Kwa kuna mengi ilikuwa hatuyawezi, kuna mengi mabaya tulikuwa tunayafanya, kwa taufiki ya Allah watu wamejizoesha kuyaacha na umeyaacha. Umeacha mangapi ambayo pengine wenzako wanaopata uzito kuyaacha? Acha na hayo, usafishe dini yako. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi wale ambao mmeamini, ingieni katika Uislamu wote kwa wote. Umri wako ushakwenda sasa, kama umeweza kuyaacha makubwa, mbona usimalizie haya madogo? Kama uliyaacha kumwogopa Allah, endelea kuyaacha haya mengine kumwogopa huyo huyo. Hakuna unayemridhisha wala hakuna unayempa faida ukiyafanya hayo. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfiq. Aqimus salah.